Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Habari mbaya zaidi imeweza kutangazwa katika taifa la Tanzania ambayo imeweza kuzua taharuki miongoni mwa Watanzania kila sehemu ya Tanzania. Kuna katibu mwenezi katika chama tawala cha Mapinduzi CCM ameweza kutoa matamshi ambayo ni ya kuwaomba Watanzania kuabudu chama cha CCM ili kupata maendeleo. Kulingana na chapisho hili linatueleza wazi yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Vile unavyotazama hewani, anasema ya kwamba huyu Kenani Kihongosi ambaye ni katibu mwenezi wa CCM anasema hivi: ukitaja maendeleo nchi hii lazima uitaje CCM. Yaani ukitaka maendeleo katika taifa la Tanzania lazima uitaje chama tawala CCM, kumaanisha ni kuabudu chama tawala CCM ili mradi ukaweze kukabidhiwa maendeleo. Usipoabudu chama cha CCM hamna maendeleo. Chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Lebani ama Laban Kihongosi amesema kuwa huwezi kutaja maendeleo hapa nchini bila kutaja Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kama unafikiria mambo ya maendeleo pasipokuwa na chama cha CCM, sahau. Kihongosi ameyasema hayo hii leo Januari 18, 2026 mkoani Singida katika ziara ya kimkakati katika wilaya ya Manyoni, ambapo amesisitiza kuwa CCM ndio chama ambacho ni kiongozi wa sasa nchini, hata kama watu wakipeza, kwani mpaka kufikia sasa chama hicho kimefanikisha ujenzi wa miundo msingi mbalimbali ambayo imechangia maendeleo. Na yanukuu yale ambayo aliweza kuyasema: Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kiongozi ndani ya taifa hili. Watu watabeza, watakataa, wakubali, wakatae, ukweli unabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo huwezi kuogelea maendeleo nchi hii bila kutaja Chama cha Mapinduzi. Hata sisi vijana wenu tuliosimama leo hapa tuna uwezo wa kutumia simu kuandika, tuna uwezo wa kusoma, tuna uwezo wa kulima kwa matrekta, tuna uwezo wa kufanya kazi ndani na nje ya chama. Maana yake Chama cha Mapinduzi sera zake ilijenga miundo mbinu ya kutosha, amesema Kenani mwenyewe. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Na kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Umesikiza vile katibu mwenezi katika chama cha CCM ameweza kusisitiza kwamba huwezi kutaja mambo ya maendeleo katika taifa lote la Tanzania pasipotaja chama cha CCM, kumaanisha ni kuabudu chama cha CCM ili ukaweze kupata maendeleo. Iwe wewe ni kiongozi, maybe wewe ni mbunge, wewe ni diwani, lazima uhakikishe ya kwamba unaisifu serikali iliyopo mamlakani ya CCM. Pasipo isifu ama kuabudu chama cha CCM, sahau mambo ya maendeleo. Huenda hii ndio njia moja ambayo inatafutwa Kuhakikisha ya kwamba vyama vingine vya kisiasa nchini Tanzania vimeweza kufutwa. Katika wiki moja iliyopita kulikuwa na pendekezo kwamba chama cha Tundu Lissu Chadema kiweze kuondolewa kutoka orodha ya vyama vya kisiasa katika taifa la Tanzania. Huenda hii ni mbinu ya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na monopoli katika vyama vya kisiasa ili CCM isimame imara, CCM iwe ni chama cha kipekee katika taifa la Tanzania pasipo shuhudia upinzani wa vyama vingine vya kisiasa. Waliweza kufanikisha haya katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2025 tarehe 29 Oktoba, wakati Rais Samia Suluhu Hassan aliamua kufungia Tundu Lissu gerezani ili asije akawania kiti cha urais kupitia Chadema. Akamzuia Mpina wa ACT Wazalendo hakuwania kiti cha urais katika taifa la Tanzania. Jitihada ambazo ziliweza kumhakikishia yeye mwenyewe amefaulu katika ushindi wa kiti cha urais katika taifa la Tanzania. Kumaanisha hawajaridhika kufikia sasa na wanatafuta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba kila Mtanzania, kila kiongozi yeyote, ikiwa unahitaji maendeleo, lazima uisifu serikali iliyopo mamlakani ya CCM na kuimba CCM mahali popote pale ili kupata maendeleo. Yeyote ambaye haendi kuabudu ama kutaja chama cha CCM mambo ya maendeleo weka kando. Ni kama wanataka kuweka sheria kwamba CCM ni chama tawala, CCM ni chama ambacho kinastahili kusifiwa kila wakati. Ikiwa unataja maendeleo katika taifa la Tanzania, lazima utaje CCM ndio inafanya maendeleo na miradi ya maendeleo katika taifa la Tanzania, kwa sababu ni chama ambacho kimekaa mamlakani kwa muda mrefu sasa na hakipo tayari kupeana fursa kwa vyama vingine vya kisiasa kuongoza katika taifa la Tanzania. Hayo ndiyo yanaendelea na tunaendelea kushuhudia mengi katika taifa la Tanzania. Wakati tunapopata taarifa kama hizi, lazima tuhakikishe ya kwamba mumezipata kwa njia ya halali baada ya kuhakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani. What do you think? Je, CCM ni chama ambacho kitaendelea kutawala milele mpaka maybe mwishoni mwa dunia? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya matukio, haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, na kuomba ikiwa hauja subscribe uweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asante sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.